Maana yake ni kwamba wakati huu wa Christmas, baada ya ugumu na changamoto mbalimbali tulizopitia, mimi naona kama ni fursa nzuri sisi kukaa kanisani na kuweza kupumua na hata kumwomba Mungu atulize mioyo yetu kwa amani tunapojipanga tena kuanza mwaka huu wa 2021. Katika somo la Agano la Kale tulilosoma, Nabii Isaya anamwelezea Yesu Kristo kama ni mfalme wa amani, Prince of Peace. Ndivyo anavyosema Nabii Isaya. Sisi mara nyingi huchukulia amani kana kwamba ni utulivu, ni hali ya utulivu, yani isiyokuwa na vita au mapambano. Kama hakuna vita, tunachukulia kwamba basi kuna amani, lakini vita inaweza isiwepo na bado watu wasiwe na amani. Kwa hiyo amani sio tu kwamba kule kutokuwepo na vita, lakini amani ni zaidi ya hapo. Na katika Biblia maana ya amani inakwenda zaidi ya kutokuwepo na vita. Katika Biblia amani au jina la Kiebrania shalom humaanisha hali ya ukamilifu wa mahusiano na Mungu, lakini tena mahusiano kati ya mwanadamu na mwanadamu.
Nimejifunza mambo mengi kama muumini wa Kristo toka alipozaliwa katika maisha aliyoyaishi. Nimesoma katika vitabu vya Agano Jipya, nimejifunza maisha ya Yesu na mafundisho mengi aliyoyatoa. Na kwa kweli amekuwa msaada kwangu katika maisha yangu pia, na hata katika nikiona vijana wengi kanisani wanaishi katika maisha ya amani. Yote hiyo ni kwa sababu ya mafundisho aliyoyatoa yeye na ambayo tunaendelea kuyapata kupitia watumishi wengi wanaofundisha kupitia misingi aliyoiacha Bwana wetu Yesu Kristo katika kanisa letu.
Mimi ujumbe wangu mkubwa, kwanza waishi katika amani na watende amani. Katika nyakati za sikukuu kumekuwa kuna mambo mengi sana ya shughuli nyingi sana ya watu wanatoka, yani kwa sababu ni siku ambayo ni Christmas, lakini watu wamekuwa wanafanya Christmas kwa namna nyingine, umeona? Kwa hiyo ni kwa mimi, kwa ushauri wangu, waishi kwa amani. Aidha kama wamepanga kwenda kutembelea ndugu, wamepanga kufanya mambo mengine, wafanye mambo yote kisha wanafanya katika amani, wanaitunza amani kama ujumbe wa leo ambavyo umesema hivyo.
Christmas nimejifunza na tumefundishwa amani, tuishi amani, tuitamke amani, tuitende amani. Kwa katika sikukuu ya Christmas nimefurahi sana, tumeipokea kwa furaha, tuna baraka ya mvua, tuishi kwa upendo na amani.